A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli ya rabbi. Ni siku njema ingine aliyoturuzuku Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mapenzi yake na rehma zake. Si kama tu tuishi fi hadha dunia au anatupa tu hizi siku, lakini kuna hikma ndani yake. Kila vile ukipata siku mpya kwenye maisha yako, ujue ina kazi zake. Uzidishe kheri zako na uombe msamaha kwa yale uliyokosa, utubu, ikiwa ni makosa baina yako wewe na Allah au ni makosa baina yako wewe na waja wake. Sana binadamu tunafanya istighfar kwa makosa yetu, tunatubu kwa makosa yetu wenyewe tuliyoyakosa. Aliyezini anajua amezini, atatubu. Mlevi ataacha ulevi, mwizi ataacha kuiba, uhakadha. Aliyokuwa hasali atarudi atasali, aliyokuwa havai atavaa vizuri. Hizi ni dhambi baina yako wewe na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Allah anasamehe tena anawapenda wenye kurudi kwake wakaacha yale mabaya. Lakini kuna dhambi baina yetu sisi wenyewe, sisi kwa sisi, mja na mja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hazimuhusu dhambi hizo wala hataki kujua. Ni mimi na wewe tusameheane, uje uniombe msamaha au mimi nije nikuombe msamaha, na tukubaliane, tusameheane, isitoshe na tuombeane na tufanyiane mema. Maana ni duniani tu tunafanyiana, lakini kesho akhera kila mtu ana yake. Kwa hivyo leo mada yetu, ndugu wapenzi, usipate hasara. Chunga sana haya mambo tutakayoyazungumza, usije ukapata hasara. Umeishi duniani, umefanya mengi mazuri, lakini ukawa kuna vitu au mambo umeyashikilia hutaki kuyaacha, yanakuonyesha raha, unayapenda, unafurahi, ukapoteza masaa yako na masiku yako na miaka yako. We uko kwenye kufanya dhambi hizo na unafikiria sio dhambi, unazichukulia rahisi na wepesi, lakini hizo ndio dhambi kubwa kubwa sana. Kwa hivyo tusije tukapata hasara. Uislamu una tabia zake na umetufunza tabia. Haitoshi tu mtu awe Muislamu bila hizo tabia. Ukiwa we Muislamu ni neema kakupa Allah, haukukupa wazee wako. Kuna wengine wanazaliwa na wazee wa Kristo, wengine wanazaliwa na wazee mabaniani, japo kwa kuzaliwa kwa hii fitra na wao ni Waislamu, lakini wakalelewa kwa malezi yale yale ya kwao ya wazee wao. Kwa hivyo mimi na wewe ikiwa tumezaliwa kwenye wazee Waislamu, hiyo ni neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ili mimi na wewe tena na mwingine anayenisikiliza tuwe Waislamu wa kweli, lazima tuwe wacha Mungu. Tutumikie Uislamu wetu. Uislamu una kazi zake, una mambo yake, una masomo yake, ili tuwe waumini walioandaliwa pepo. Kwa hivyo haitoshi kuwa wewe ni Muislamu na utaingia peponi. La, Waislamu hawajaahidiwa pepo, lakini ni wacha Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mutaingia peponi kwa rehma za Allah na tabia njema. Hauingii kwa ajili ya amali zako nyingi, umefanya mengi, umefanya khairati nyingi, umelea mayatima 60, 70, umekwenda Maka mara 20, umekwenda umra kila siku. La, umesali sana mchana na usiku, umemaliza Qur'ani mara 1000 kabla hujafa. Lakini la, hatujui. Allah ndiye anayejua ni yapi aliyoyapokea na yapi aliyoyakataa. Lakini tabia zako njema zinaweza kuwavuta wengi kwenye Uislamu waliokuwa sio Waislamu, na zikawafurahisha wengi waliokuwa ni Waislamu, wakakuombea mpaka ushakufa umelala kaburini. Ni kwa tabia njema, si kwa sababu ulimpa mtu chakula au nguo au chochote. Mara nyingine hauna cha kutoa, lakini tabia unazo, maneno mazuri unayo, muamala mzuri unao. Ndio hizi tunazizungumza. Usipendelee kuwa na tabia mbovu kama zifuatazo.
Tabia mbovu nyingi, ujasusi. Kwani wewe unafanya kazi polisi? Wewe kama unafanya kazi polisi, unapewa kazi ya ujasusi, lakini sio ujasusi ule ambao wewe ufanya na wewe si polisi. Mapolisi hawafanyi ujasusi huu naozungumza mimi, huu ni ujasusi wa kupekua mambo ya watu, halafu ukayatangaza, fulani hivi, fulani vile, fulani vile. Wewe vipi? Hebu jitizame, umetimia? Umekamilika? Uko sawa? La, utajikuta una mapungufu mengi, una mabaya mengi. Kwa hivyo ujasusi Mwenyezi Mungu kaukataza, tusifanye ujasusi, kuchukua habari za yule na yule na yule halafu ukazitangaza. Hata habari za ma TV hawatangazi ujasusi huu na ukusudia mimi wa kumwaibisha mtu na kumfedhehesha mtu na kumtolea aibu zake. Wewe una zako, hata inshallah amefanya nini haikuhusu. Iliyokuhusu nini? Nenda ukampe nasiha, mwambie nimekuona umefanya kadha, si uzuri, fanya kadha, utapata thawabu hapo. Halafu dhanna, kudhania watu, unawadhania tu fulani hivi fulani vile bila ya kuhakikisha. Hata kama mtu amekupita hajakupa salamu na wewe umekaa hapo, mafrudhi anayepita akusalim. Ikiwa hakukwambia asalamu alaikum, usimfikirie kuwa anaringa, anajiona siku hizi ankuwa hivi ankuwa vile. Humjui ndani ya kichwa chake mangapi yanamuendea. Kuna TV ziko ndani ya moyo na kuna TV ziko ndani ya akili. Labda ana mazito, ana mengi, ana wasiwasi, ana dhiki. Wewe mshtue, mwambie habibti, salamu alaikum, ndugu, salamu alaikum. Wewe unatanguliza salamu, unabeba thawabu nyingi sana. Usikae kudhani dhani tu, dhana ni dhambi kubwa, Allah anatuambia. Alafu usiseme watu, maana ukiwasema kwa mambo yoyote yale, Mwenyezi Mungu anasema kwenye Surat Al-Hujurat aya 12, anasema mnapenda mule nyama za wenzenu waliokufa. Sio nyama ya kuku, hata ya kuku ikiwa inanuka ishaoza huwezi kuila. Samaki aliyeoza hutaki kumla. Kwa hivyo vipi leo nakula nyama ya mwenzako aliyekufa utaila? Amekufa pale, hajaoshwa, hajafanywa nini, akaachwa siku moja mbili, alafu kamba nenda ukamtafune, utaweza? Licha kumtafuna, hata kukaa karibu yake hautataka. Leo ukikuta mzogo wa paka tu amekufa upanya, baada ya siku mbili ndio umegundua hiyo njia hautapita tena, maana harufu ni mbaya. Leo unamsema mwenzako, hujui kama ni mabaya zaidi kuliko hayo na unaharibu mema yako. Unatangaza fulani kafungwa, fulani kaiba, fulani kaua, fulani fulani. Unajua kwa nini? Hata ikiwa ni kufungwa, mitume imefungwa, manabii wamefungwa, tunawajua. Soma historia ya Uislamu uone, hawakufanya makosa, lakini kwa dhulma wamefungwa, na wengi labda wanafungwa kwa dhulma. Inshallah ameiba, inshallah amekuibia wewe, lakini usimtangaze. Inshallah amekufanyia wewe baya, ukenda kumshtaki akashikwa akafungwa, usimtangazie habari ile, ujue wewe na yeye. Ukimstiri mwenzako na wewe utastiriwa hapa hapa duniani, na ikiwa hayatokupata wewe, ile aibu unaoitangaza itakuja kwa watoto wako, kwa wajukuu zako, itakuuma double, itakuuma mara 10. Kwa hivyo usitangaze mambo ya watu, ni kama unaikula nyama mbovu iliyooza, hautaiweza. Kwa hivyo je, nani anayeambiwa haya? Ni sisi. Ukisoma Qur'ani, ziangalie vizuri aya za Allah. Haya ni makatazo yote Allah Subhanahu wa Ta'ala anawakataza waja wake. Mara nyingine Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuita ya ayyuhalladhina amanu, shtuka useme mimi ndio nilioamini. Naambiwa nini hapa? Hal naletewa habari nzuri, bishara, au napewa indhar, napewa onyo, nijikinge, nijilinde? Kwa hivyo hizi aya zinatukataza mambo haya, lakini sisi tukishasoma ile aya sadakallahu alazim, unakwenda unatangaza habari za watu, unakwenda unafanya ujasusi, unakwenda unamsema yule, unampiga yule, unamfanyia yule, unakwenda kesho yaumul qiyama umehasirika, una hasara ya amali zako, sio mali. Huko hakuna mali, hakuna tena mali ya duniani. Alivyosema Allah, almalu walbanuna zinatul hayati dunia, ni mapambo pia, si kama ndio kheri kubwa.
Ukipewa umepewa mtihani. Kwa hivyo usije ukahasirika, mamangu, ndugu yangu unayenisikiliza, kesho ukenda hamna lolote, masanduku yamejaa uchafu tu, na wewe ulifanya mengi mazuri. Kwani wanaofanya haya tunayoyasema ni wale wanaokuwa hawasali au si Waislamu? Wengine wasalihina, wengine mashallah wanashika dini, ukiwaona wanavaa vizuri, ukiwaona wanakwenda misikitini, ukiwaona wanafanya dawa, ukiona wanafanya, lakini kama mambo kama haya yote hasara, au kumfungia mtu midomo, hamusemi, yule kanikera simsemeshi, yule kanifanya hivi simsemeshi, mpaka kufa, mpaka yaumul kiyama. Yaumul kiyama utakwenda kumsemesha nani? Huko ni nafsi nafsi. Unataka kujua nafsi yako itakwenda wapi? Hakuna kusemeshana tena, lakini hasara unayo. Ikiwa wewe unajiita Muislamu au muumini, leo maiti unamwogopa. Tunamwogopa maiti. Kwamba nenda kamuoshe ndugu yako, na mimi naogopa siwezi. Maiti ambaye amelala hajakupiga wala hajanuka wala hajaoza, unamwogopa. Je, kula nyama zake vipi? Utakuwa utaweza? Kwa hivyo tuyaogope haya mambo. Tusiwe tu na akili ya kuwa tunataka kufanya mabaya tukomeshane. Unamkomesha nani isipokuwa nafsi yako? Binadamu tunapitia mengi, tunapitia mengi maishani tukiishi, maana dunia ni madrasa, ina walimu wake ndani, waliokuwa wazuri, waliokuwa wabaya. Hata madrasa tumesoma na shule, shule kuna walimu wengi, lakini saa nyingine kuna mmoja humpendi kwa sababu ya ile tabia yake na mambo yake. Kwa hivyo dunia ni madrasa, ina wazuri, ina wabaya. Kwa hivyo tuchunge, tunaishi vipi? Tunafanya mengi lakini tuyapime, tusije tukayakosa, tukayatupa, tukayaosha habaan manthura, ukenda wewe huna lolote. Tunakosea sana sote, hakuna sokosa. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mbora wa kukosa ni ule mwenye kutubu. Kwa hivyo tutubu saa yote, istighfar saa yote, lakini sio unafanya istighfar halafu tena unafanya hayo mambo tuliyozungumza. Itakuwa istighfar yako imekwenda tu na upepo, imekwenda, umeisema, mimi nastaghfir kila siku mara 1000, lakini chunga istighfar yako, usije ukaigawa, usije ukaitupa, usije ukaipoteza, usije kuwa hasara. Mimi nasoma sana Qur'ani, ichunge Qur'ani yako, chunga sala zako, wala usidhani ni fulani tu wewe hutofanya au hutopitia hayo. Huyo anaopitia unamsema, unamwona mtoto wa fulani kadha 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 kadha. Kesho mtoto wako atakuja kufanya makubwa kuliko yale, mjukuu wako atafanya makubwa kuliko yale. Hakuhusu, hakuumi, anakuuma. Tufunge midomo yetu ila tuseme maneno mazuri. Allah anatuambia qaulan karima, qaulan sadida. Hata alipotumwa Nabii Musa alayhi salam kwa Firaun, aliambiwa akamwambie maneno laini. Maneno laini yale ya kupendeza, ni yale mazuri yanayofurahisha nafsi. Tukashikamana tukawa kitu kimoja. Leo sisi maneno yetu makali makali, tutamkomesha, tutamuonyesha, hatujui sisi nani, hajui mimi nani, we nani? Hebu jiulize mwenzangu, we nani? Utajikuta si lolote si chochote. Kwa hivyo tusimdharau mtu, tusimseme mtu, tusimchukie mtu, hata akiwa na sababu ya kuchukiwa, chukia lile analolifanya, na umpe nasiha, umwombee hidaya, sio tu kumkata na kumsema. Mwenzako mmoja kaharibikiwa, kakosa, kaanguka, au anadaiwa, au kakasirika, au hata kaiba, hata watoto wake, mume wake, jamaa zake, ndugu zake, mke wake, wote hao wamepitia mabaya. Ndio walipitia hayo masaibu ya dunia, ni mitihani ya dunia. Wewe huna haki ya kumsema vibaya au kuwasema vibaya, wala kuwatangazia, wala kupekua mambo yao. Nataka nijue hasa alifanya nini mpaka akafanywa hivi na hivi na hivi. La, usitake, maana ukiyasikiliza na ukayajua hautanyamaza. Mdomo utakuasha, nafsi itakwenda mbio mpaka uyatoe. Utasema nishamwambia, nishatangaza, shapumzika. Hujapumzika mwenzangu, ndo kazi inaanza sasa. Kama tudin to done. We unapika chungu, utakuja kipakua mwenyewe chungu chako utakila, kisha utasema mimi nimedhulumiwa. La, a.
Kumbuka dunia inazunguka, ndugu mpenzi, kesho yatakufika wewe au kizazi chako. Hapana apendaye mabaya yamfike, hakuna apendaye kuharibikiwa au kumuona mwenzake yamemfika mabaya. Wewe ni wa kumliwaza, kumpa nasiha, kumwombea, kumsaidia kwa yalomfika. Yamemfika na wewe atakufika labda makubwa kuliko hayo. Utahitajia watu. Kila mwenye mazito huwa anahitajia watu wa kumpumbaza na kumsaidia na kumwelekeza aliyoyakosa ende kwa sawa. Zuri unalomfanyia mtu kurudi kwako ujue, na likiwa baya pia larudi kwako. Hata dua, unamwombea mwenzako dua nzuri, dua inarudi kwako kwanza. Ukimwombea dua mbaya au kumwapiza au kumlani, ujue sitakurudia mwenyewe. Mara nyingine tunapata mateso kwa midomo yetu, maneno yanayosema, kwa akili zetu zinazofikiria uchafu tu. Manabii pia anasema walipitia mengi sana, walidhulumiwa, walipigwa, walifanyiwa. Tunajua, tunasoma historia zao, na wao walikuwa hawana dhambi, bali ni mitihani kutoka kwa Allah. Kwa hivyo mwenzako anaopitia ni mitihani, wewe unaopitia ni mitihani, na mitihani lazima fi hadha dunia. Allah anasema nitawajaribu kwenye mali yenu, kwenye nafsi zenu, kwenye watoto wenu, kwenye kila kitu nilichowapa nitawajaribu. Tunasema mwenzetu ukipitia jambo tunasema dhambi zake hizo. Saa nyingine mgonjwa kapata maradhi, tuseme kensa au maradhi yote, hiyo kensa hiyo ni maradhi yake mwenyewe kajitafutia, ni madhambi yake hayo. La, hakuna. Yako maradhi yaliyokuwa mabaya ya dhambi, lakini pia yako maradhi yaliyokuwa sio ya kufanya dhambi, lakini Mwenyezi Mungu anakupa ni mtihani, utakuwa vipi? Kwa hivyo hatujui siri za watu, Allah ndiye anayejua. Hata iwe amefanya mabaya mtu, si haki yako, si haki yetu kumsema, kumtangazia, kumdharau na mengine. Hayo ni maradhi mabaya ulionayo na dhambi kubwa ujue unabeba, na hupati msamaha kwa Allah. Anasema mpaka umuombe msamaha yule uliyemsema. Leo wewe umemtangazia mwenzako mabaya, utaweza kwenda kumwambia mimi ndio nilokutangazia, mimi ndio niloambia watu? La. Mimi ndio nilokufanyia mabaya? Hautaweza. Sasa ikiwa jambo huwezi, bora hata usilifanye min awwal. Huwezi kumlekea mtu kumwambia mimi ndio nilokuharibia, mimi ndio nilokutilia fitna, mimi ndio nilokusema, mimi ndio nilotangaza habari zako mpaka watu wakakuchukia. Hautaweza. Basi kwa hivyo usifanye. Unaogopa kensa au maradhi mengine ya moyo? La, usiogope. Hayo maradhi ni maghfira. Mwenye kuugua hiyo au maradhi mengine ambayo sio ya haramu, basi ni maghfira, dhambi zake zinafutwa. Ogopa hayo maradhi tuliyozungumza ya kumsema mtu na kumtangazia na kumpekua na kumtafuta, yasiyo na msamaha kwa Allah, yaogope. Hayo ndio maradhi mabaya. Kumbuka mauti anytime yanakuja, yatatufikia sote, hakuna atakayebaki. Hata malakul mauti mwenyewe mwisho ataambiwa chukua roho yako. Na huko umemtangazia mtu mabaya au yale uliyofikiria, na huku mauti yamekujia, utakwenda wapi? Utakimbia wapi? Utampata wapi yule ili umuombe msamaha na ushamtangazia dunia nzima, jina limechafuka, heshima yake imeondoka. Unamwogopa shetani. Na kweli Allah akatuambia, inna shaitana lakum adu fattakhidhuha aduwan, shetani ni adui yenu, mchukulieni kama adui. Unamwogopa kila mara, a'udhu billahi minash shaitani, a'udhu billahi minash shaitani, unamwogopa. Hayo ni maradhi ya shetani ulionayo, ya kusema watu, ya chuki, ya hasad na mengi, ya maringo, ya kibri. Hayo ni maradhi ambayo ni hasara ukiwa nayo. Hayo ni mambo ya sheitani anakutia ndani ya akili yako, na wewe unaambiwa umkimbie sheitani. Vipi utamkimbia sheitani ikiwa uko mbali na Allah? Mwenye kusema watu, kutangaza habari za watu, kufitini, kujasusi, kutia chuki, kufanya nini, huyo yuko mbali na Allah. Maana yote hayo yamekatazwa fil Qur'ani na Mtume sallallahu alaihi wasallam pia ametukataza. Sasa wewe ikiwa unayafanya, ina maana wewe sio katika waumini, wewe ni katika gengi au gurupu la sheitani, la Iblisi. Kwa hivyo pia kibri na yote hayo tunahitajia tuombeane, ndugu wapenzi.
Tusameheane, tujenge tabia za Kiislamu, sio za kishetani au za kijini. Ziko tabia nyingi za Kiislamu nzuri, kuwasemesha watu vizuri, kuwasaidia. Kuwasaidia si lazima kuwapa pesa wala chakula wala nguo ikiwa huna. Kuwasaidia ni kuwapa maneno mazuri, mkakumbushana mazuri, mkapeana nasiha ambazo zina faida. Leo uko duniani wewe umetangaza uzuri na wema na umeshikamana na wenzako kwa vizuri, kesho ukifa watakuombea, zitakuja thawabu zako kwa yale uliyofanya mazuri. Na wewe umelala kaburini, hufanyi lolote, husali, hufungi, hufanyi chochote, lakini thawabu zinakufikia. Je, leo tukiwa na tabia chafu au tumefundisha watu mabaya na wao tumekuwa kigengi hivi kigurupu, si tuwasema watu fulani, hichi kigurupu kina kheri gani? La, hakuna gurupu zenye kheri ila zile zinakumbushana mambo ya Mwenyezi Mungu na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini vigurupu vya dunia dunia hivi vya kurusha roho na kurusha nini, hivi havina kheri. Au vya kusemana, watu wanafungua group za WhatsApp kwa kurusha umbea wa watu, usabasi, mabaya ya watu wanayarusha humo. Lakini la, hawajui kama kuna hasara na haiko mbali yaumul qiyama. Ndugu mpenzi, iko karibu sana, maana kiama chako cha kwanza na changu ni pale tunapokufa. Alafu kuna hicho kiama kikubwa, siku ambayo tutasimamishwa mbele ya Allah. Tutakwenda sema nini? Unaokuta masanduku yako yamejaa uchafu, utamwambia nini Mwenyezi Mungu? Nirudishe duniani nikafanye. Ufanye wapi? Hakuna tena dunia. Kwa hivyo leo tunaishi, ndugu wapenzi, tuyaangalie maisha yetu, tunaishi vipi, tusipate hasara, hasara ya dunia na ya kesho akhera. Maana mwenye kufanya hizo tabia chafu zote halali, hapumziki, hana raha, hata kama ana mali ya dunia nzima ni yake yeye, ana mulki Suleimani kapewa yeye, lakini madhali ana tabia hizo chafu, wallahi halali, hafurahi. Sura yake Mwenyezi Mungu anaibadilisha na kwa sura kama ya mtu wa motoni, astaghfirullah. Haitulii sura, haipendezi, haifurahishi ukiiona, kwa sababu kajifanya jambazi wa kujua mambo ya watu na kuyatangaza na kuwafitini. Mwenyezi Mungu atuhidi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tufanye yale yanayomridhi Allah, sio yanayoturidhi sisi, maana matabia hayo yanawaridhi binadamu wanaoyafanya. Lakini inshallah Mwenyezi Mungu atatusafisha nyoyo zetu na akili zetu na midomo yetu ya Rabbi. Walhamdulillahi rabbil alamin.